Prisoners in Kenya will soon have a smile on their faces once measures to improve their living conditions are implemented. And that's according to the permanent secretary in the Ministry of Home Affairs, Dr. Ludeki Chweya. And he visited prisoners at King'ong'o prison in Nyeri County and promised them leather shoes, pullovers, and even a dining hall. Now, Dr. Ludeki also said that there are plans to introduce biogas projects in all prisons that will use the human waste available in the facilities so as to cut down costs. Karen Derry has that story.
The guests of the state at King'ong'o Maximum Prison in Nyeri County played host to the permanent secretary in the Ministry of Home Affairs, Dr. Ludeki Chweya, who was accompanied by the undersecretary in the same ministry, Dr. Charles Wanyoike. The guests bore good news.
Mbeleni tulikuwa tunaona kama kusema mambo ya viatu itawezekana, tukaona kama haitawezekana. Sasa tumeona wako na viatu.
Shoes for the prisoners to be availed soon, and not just any shoes, leather shoes to be precise.
Kufikia miaka miwili zijazo, kila mtu atakuwa na viatu halisi, leather shoes. Halafu hata tukaanzisha sweta, na nafikiri hapa Nyeri ni kati ya zile jela zinahitaji sweta kufika haraka, maana hapa Nyeri kuna baridi.
And in a quest to speed up justice, Dr. Ludeki assured the prisoners at King'ong'o that the government is keen on hiring more judges.
Shida tu ni kwamba ni wachache na kesi ni nyingi, lakini serikali inazidi kuwateua majaji zaidi na zaidi ili kurahisisha mambo.
Instead of using firewood that is costly,
Jela nyingi ambazo zinapika chakula kwa kutumia biogas. Kwa hivyo hakuna kuni tena kule. Kwa hivyo tuna save pesa zetu na pia tunaokoa misitu. Kwa hivyo hapa pia tutatuma pesa mradi wa biogas ujengeke haraka kabisa.
Biogas plants costing 7 million shillings have already been set up in Embu, Kitui, Kodiaga, Shimo La Tewa and Kangeta prisons. Carol Nderi for KTN at the King'ong'o prison in Nyeri County.